Ya. Leo ndani ya Enea Online TV tumeamua kukuletea ya miaka ya mastaa mbalimbali na ujue tarehe na miezi ambao wamezaliwa. Ya mastaa wengi sasa hivi wamesha achieve, lakini uwezo ukajua. So tukianza na Mr King hapa, King yeye amezaliwa tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1986. Kwa hiyo King Kiba yeye amezaliwa mwaka 1986. Ya, kama alivyoandika kwenye description yake ya account yake ya YouTube. So tukija kwa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ndo watu washabiki wanasema ndo mpinzani wake mkubwa. Diamond amezaliwa mwezi wa pili tarehe 2 mwezi wa 10 1989. So King Kiba amempita Diamond kama miaka mitatu hivi. Yeah, so utakuta Diamond, utaweza kujua kwamba Diamond ni brother yake na Alikiba kabisa. So amepitwa karibia miaka mitatu hivi. So tukija kwa mtu mzima Jux, yeah, African boy wanapenda kumuita. Jux yeye amezaliwa, Jux kama Jux amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1989. So unakuja kuobserve kwamba Jux na Diamond ni wapo the same, yani kiumri wapo the same. Wapo wamekuja kupishana katika miezi tu. So it means Jux amempita Diamond mwezi kama mmoja, kwa sababu Diamond amezaliwa Oktoba tarehe 2, lakini Jux yeye amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 9. So utakuja kujua kwamba Jux amempita Diamond ya kama mwezi mmoja hivi. Yeah, so tukija kwa mtu mzima Harmonize, ya Jeshi aka Konde Boy. Konde Boy kama Konde Boy yeye amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1994. Yeah, so Harmonize amepitwa na Diamond karibia miaka mitano hivi. So ni brother yake by the way. So Harmonize amezaliwa mwaka 94, ya mshikaji kama unavyomuona. Lakini tukija kwa Vanny Boy, Mbeya Boy, Rayvanny huyu kijana kutoka Nzovwe kabisa pale, amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1993. So kumbe Harmonize amepitwa na Rayvanny, yani Rayvanny na Harmonize, Rayvanny ni mkubwa bwana. Iko kitu ambacho ukikijua kabisa ni kwamba Rayvanny na Harmonize, Harmonize ni mdogo kwa Rayvanny. So amempita kama mwaka mmoja hivi. Ya, na miezi kadhaa. Ya, tukija kwa upande wa Mr. Mbosso, Mbosso yeye amezaliwa tarehe 3, ya tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 1995. So kumbe Mbosso ni mdogo kabisa yani. Ya, kwa wale waliozaliwa 95 wanaelewa hapo. Kwa kumbe Mbosso naweza nikasema WCB Mbosso ndo mdogo kabisa kwa sababu amepitwa na Rayvanny hapo, tumeshaona big boss wake Diamond ameshampita. So tuje labda tu observe labda Zuchu na Lavalava atakuwa amempita au inakuaje hapo, lakini ndo hivyo. Na pia tukija kwa bibi Zuchu, Zuchu yeye amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1993. Yeah, just imagine kwamba Zuchu amempita Mbosso karibia miaka miwili hivi. Pia Zuchu amempita Harmonize. Ya, kwamba Zuchu na Harmonize, yani Zuchu ni mkubwa kumpita Harmonize. Kitu ambacho watu wengi wanaweza kahisi labda kwa sababu labda Harmonize ndo alianza kutoka kwenye game ndo akafuata Zuchu, basi atakuwa amepitwa karibia miaka mingi sana Zuchu na Harmonize. Lakini kitu ambacho ukijui kwamba Zuchu amempita Harmonize karibia mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa. Umeona? Kwa hiyo hapa tukija kuobserve pia kwa upande wa Lavalava, Lavalava yeye amezaliwa kitu kama tarehe 27. Ya, Lavalava amezaliwa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1993. Umeona? Kwa hiyo leo nakuja kuobserve kwamba Zuchu na yani Lavalava ndo mkubwa kubwa zaidi, amempita Rayvanny, kampita Zuchu, kampita Mbosso. Umeona? Kwa lebo ya Wasafi naweza nikasema wa kwanza Diamond, anafuata Lavalava, anafuata Rayvanny, anafuata Zuchu, zeni anafuata Mboso ndo mdogo kabisa kupita wote. So Lavalava ni mkubwa, amempita hadi Rayvanny kiumri, amempita hadi wamepishana na Zuchu na Rayvanny karibia miezi kadhaa, kwa sababu wote Lavalava, Zuchu na Mboso, no, Lavalava, Zuchu na Rayvanny wote wamezaliwa 93, lakini wamekuja kupishana katika miezi tu. Ya Rayvanny amezaliwa Agosti, Zuchu amezaliwa Novemba, lakini Lavalava amezaliwa Machi. So unakuja kukuta Lavalava amewapita wenzake miezi kadhaa tu. So toa comment zako hapo chini ya kwamba wewe umeonaje miaka ya mastaa wako, au wewe ulizani nani mkubwa zaidi kuliko, au nani amekustaajabisha kiumri labda. Unaona vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kuendelea kupata video nyingi zaidi. Video ijayo tutakuletea idadi ya wasanii, kila msanii na mkoa aliyotokea. Yaani kama msanii fulani tunakutajia hadi kijiji na mkoa aliyotokea. Msanii fulani kijiji hadi mkoa aliyotokea. So usisahau kusubscribe ili kuweza kupata video nyingi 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 kama hizi ndani ya Enea Online TV. Kazi yetu kubwa ni kukufanya uenjoy, ya kukufanya ujue mambo mbalimbali ambayo ulikuwa huyajui.